Okay, yani uhusiano ni kwamba huyu Nabii Nico ambaye ndo mtumishi na mbeba maono wa Niuweza TV ni baba yangu wa pili wa kiroho. Niseme mimi nimeokokea mito ya baraka ambako ni kwa Dr. Bruno Mwakibolwa. Ehe, tuko na Masanja pale tunasali naye pamoja. Kwa yule ndo baba yetu wa kiroho ambaye mimi nimeokokea mikononi mwake na ndio anayenilea mpaka leo. Lakini pia nikabahatika kupata baba mwingine wa kiroho wa pili. Naweza nikasema yule ni babu, huyu ni baba. Kwa hiyo nina kupitia mahusiano mazuri ambayo niko nayo na huyu mtumishi wa Mungu, mara nyingi tumefanya naye kazi mara nyingi pamoja. Hata nikiwa na matatizo ndugu zangu na nini, hata saa 6 za usiku, saa 8 za usiku huwa nampigia simu, baba nisaidie, kuna 1 2 3, anaingia kwenye maombi, mambo yanakaa sawa. Kwa hiyo ninajivunia kwa hilo, na alivyoniambia kwamba wanazindua leo, nikaona isiwe shida, nikatafuta nauli mwenyewe, ndio niko hapa, na nikasema baba usinilipe MC, MC ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo tutarekebishana, tunapambana na hali yetu humo.
Sawa, watu wategemee nini kutoka kwako na kutoka Niuweza TV?
Okay. Wategemee mambo makubwa. Niuweza TV imebeba mambo mengi kweli. Niuweza TV. Yaani kuna mambo ya michezo, kuna mambo ya documentary, kuna mtu akisafiri ana documentary yake, amesafiri labda ameenda mbuga za wanyama wapi, kaenda kutembea wapi, maisha yake, hizo ndo documentary. Kwa hiyo ukija Niuweza TV wanaziweka kwenye Niuweza TV, wanaiweka pale documentary yako inaangaliwa na watu. Pia tutakuwa na vipindi mbalimbali vya entertainment. Entertainment maana yake tutakuwa na upande wa comedy, tutakuwa tunachekesha, lakini pia tutakuwa tunapeleka ujumbe kwa watu. Tutakuwa tunapeleka ujumbe kwa watu, na pia tutakuwa na filamu ambazo tutakuwa tunachukua maandiko ya kwenye Biblia tunayacheza. Watumishi manabii walioko kwenye Biblia na maisha yao tutakuwa tunachukua tunatengeneza movie, tunawafikishia watu ambao pengine sio walokole, wengine ni walokole. Basi wakiangalia zile movie, basi kuna kitu Mungu ataenda kufanya kati yao. Kwa hiyo mimi katika kwenye Uweza TV pia nina nafasi yangu kubwa sana. Nadhani muda si mrefu nitahamia Arusha kwa muda mfupi kwa ajili ya kurekebisha. Nitakuwa nakaa 2 in 1. Arusha tu Dar es Salaam. 2 in 1.